Shinda kwanza ya moyo. Washinde wale wote ambao umeweka moyoni. Watoe, alafu ishi kwa amani. Furahia Mungu ili Mungu akubariki zaidi. Ukikusanya mambo ya maadui moyoni, maana yake wewe umeingia kwenye vita. Na mtu akiwa vitani hawezi kufanya chochote. Uwezo ukauza maandazi vitani. Uwezo ukafungua duka vitani. Uwezo ukaendesha gari vitani, si utalipuka nalo. Uwezo ukajenga nyumba vitani. Vitani hata hela ukiwa nazo hazina kazi. Unazitupa hapo. Na unapokuwa vitani unakimbia kuepusha roho yako iwe salama. Hujaona kule kwenye vita watu wamekimbia nchi yao. Walikuwa na magorofa, wana nini, wameacha ulisi wao, wamekimbia. Sasa hebu niambie, kwenye moyo kukiwa na vita, si vitu vyema vinakimbia, vinajiepusha na wewe. Moyoni mwa mtu kama mmekaa safi, atajenga na atajijenga na atafanikiwa vya ndani na vya nje, na njia zake zitanyoka. Na ndani ya mtu huyo hakutakaa kuingia magonjwa kamwe, hakutakaa kuingia laana kamwe, hakutakaa ukaufu kamwe, hakutakuwa na ukame. Kutakuwa na baraka zinazomiminika usiku na mchana. Ukumbuke wazi neno la Mungu linasema hivi, Mungu hakuangalii wewe nje, anauangalia moyo na kuchunguza tu basi aone vilivyomo. Na vilivyomo kwa mtu kwenye moyo ndivyo vinasababisha mtu huyo aonekane katika vile alivyo navyo kwa nje.